Leo nitawaangazia undani wa zombi na ndoto kuhusu zombi zina maana gani. Hivyo kaa na mimi katika darasa hili pata jifunza maarifa yaliyofichwa, anasema Maalim Shafii the Don. Msimuliaji wako unaitwa Ibrahim Nuhu. Awali ya yote, anza kusubscribe mapema ili usipitwe na darasa nzito za Dr. Shafii the Don. Na pia unaweza kumpigia Maalim Shafii the Don kupitia simu namba ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Tuanze kwanza kujiuliza zombi ni nini? Sasa hapa tunamgeukia Maalim Shafii the Don aweze kutuangazia yote tusiyoyajua. Aya, karibu. Zombi ni neno lililotokana na lugha ya Kihaiti. Zombi North Mundu Nzumbe, wakimaanisha maiti inayotembea. Habari za kuwepo kwa viumbe wa aina hii zipo karibia tamaduni nyingi tokea tamaduni za kale na hata tamaduni za sasa. Hapa kwetu Tanzania wanaitwa kwa majina tofauti tofauti kulingana na lugha ya kabila fulani. Kwa mfano, zombi wanajulikana kwa jina maarufu la ndondocha au misukule. Kuna ambao wanajaribu kuwatofautisha kati ya ndondocha na misukule. Wanasema kuwa tofauti kati ya viumbe hivi viwili ni kuwa ndondocha ni watu waliofanyiwa mambo ya kishirikina na kubadilishwa akili zao kuwa kama watumwa na wakajikuta kufanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini msukule kwa upande mwingine ni watu wanaoaminiwa kuwa wamekufa, lakini kumbe wamechukuliwa kwa kishirikina ili kumtumikia mganga au mchawi au mwana mazingara fulani. Misukule ndio hao kwa Kiingereza wanaitwa zombi, lakini bado wanawatofautisha kati ya misukule na zombi. Wanasema kuwa zombi kwa utamaduni ni hadithi za kimagharibi, yaani kwa nchi za Ulaya ni watu waliokufa lakini wakarudi wakiwa nusu wafu na wasio na akili timamu. Zamani mataifa ya Ulaya walikuwa na imani mtu aliyekufa ana uwezo wa kufufuka. Sasa leo katika darasa la Maalim Shafii the Don nitawaangazia ndoto 9 kuhusu zombi. Nadhani utajiuliza tena, nini ndoto kuhusu mazombi? Kwa mtazamo mwingine, zombi ni kitu cha kutisha sana na ni kiumbe ambacho mara nyingi ni kitu cha kutengenezwa. Zombi ni michezo ambayo huchezwa na wazungu, lakini mara nyingi hutumika kichawi. Na mazombi asili yao kabisa ni majini maiti ambao hutengenezwa kama msukule, na wao huwa hawajui kwamba huyu ni baba wala mama. Na ndio maana mtu ukimuita zombi anaweza kukasirika sana, kwa maana zombi ni kiumbe ambacho hakina akili hata kidogo. Na mara nyingi zombi hufanya maamuzi ya jambo litakalomjia katika akili zake kwa wakati huo huo. Ndoto za zombi mara nyingi zinaweza zikawa hazina maana kama unakuwa na tabia ya kuangalia CD za mazombi au unalala unaangalia sinema za mazombi, inaweza kukupelekea kuyaota. Ila kama umelala tu huna lile wala hili, ukajikuta unaota ndoto za mazombi, chukua hizi maana 9, huenda zikakufaa na kutambua nini maana ya ndoto za mazombi. Haya, twende kazi. Ya kwanza, ukiota unamwona zombi anakukaribisha chakula, basi ujue kuna maagano uliyoagana na mizimu na haujayatimiza, unatakiwa uyatimize. Sasa kazi ni kwako kuyatimiza au la. Ukiota zombi anakufukuza na wewe unamkimbia, basi ujue ndugu yangu, kuna jini maiti linakunyemelea. Hivyo kaa kwa makini, watafute waganga wa Kiafrika upate kinga yako safi ili uepuke matatizo hayo. Na tatu, ukiota unamuua zombi ni dalili ya kuwashinda maadui zako, Hivyo wakajipange upya. Habari ndiyo hiyo, wakajipange upya, maana umeushinda uadui wao. Na nne, ukiota umekuwa zombi ni dalili ya maisha ya kujitegemea. Hivyo ina maana ya kwamba usipende kuwashirikisha watu katika mambo yako. Kuna wengine wanaweza wakawa ndio chanzo cha anguko lako la kimaisha. Stuka mapema, kisha achana na watu. Sio kila jambo lako unawashirikisha watu. Wengine machoni ni wema, moyoni ndio wanatamani uharibikiwe, ndiyo furaha yao. Mungu akuepushe. Na tano, ukiota zombi amekuuma, basi ujue ndugu yangu ni dalili ya kupata magonjwa kuambukizwa, huenda ikawa ukimwi au magonjwa makubwa ya zinaa. Hivyo mpendwa wangu, punguza, ikibidi acha kabisa. Kila sketi unataka kuifunua utakufa bure. Vizuri vingi vina kasoro, waulize walioingia katika matatizo hayo, majibu wanayo. Mungu akuepushe. Na sita, kama umeota una kesi mahakamani, umeingiwa kusomewa shtaka linalokukabili, ghafla ukageuka kuwa zombi, ni dalili ya kushindwa kujitetea mbele ya hakimu. Kazi kwako. Na saba, kama ukiota umepata rafiki zombi, ni ishara na uwezekano mkubwa wa wewe kuchukuliwa msukule. Stuka mapema. Namba 8, na ukiwa umeandikiwa operesheni na ukaota unamuona zombi, basi ujue utapona. Na pia ndoto hizi zinaweza kumwakilisha mtu ambaye hawezi kufikiria mwenyewe, hivyo hufuata amri za mtu mwingine automatic. Kwa leo sina mengi, tukutane katika darasa lingine. Kufanya mawasiliano na Maalim Shafii the Don, unaweza kumpigia kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz.